Hili tulizika mtu hapa, hili mlimzika nani? Sisi tulizika mtu hapa, kwa hiyo tunaomba shilingi 400,000 hapa. Watufukue. Sikiliza, nitafukua wenyewe bana, lakini hapa kuna mtu na ndugu yetu hapa, tuliweka mtu hapa hivi karibuni, tuna huzuni sana bwana. Ni nani? Sisi tunajua bana, kuna ndugu yetu tulizika hapa, tulipe 400,000 na sisi ni miongoni mwa watu ambao wanataka fidia. Jamani, hiyo ni kutoka Mara kule. Watu ni wabunifu, lakini au huu sio ubunifu? Tuambie kupitia 0683802966. Huu ni ubunifu sio ubunifu? Au ni ubunifu wa kijinga? Tuambie hapo. Haya bana, kwa hiyo shilingi milioni 49.2 zimeokolewa. Makaburi hewa yalikuwa 123. Yaani kuna watu 123 waliofariki feki. Jamani. Haya bana. Hiyo ni taarifa nyingine ambayo tulikuwa nayo.
Morning Express.
Sasa tujielekeze bungeni ambapo waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum Dr. Dorothy Gwajima jana alikuwa akiwasilisha bajeti ya wizara hiyo, makadirio, mapato na matumizi, ambapo alikuwa akieleza baadhi ya mambo ambayo yanajiri pia kwenye wizara hiyo, mafanikio, changamoto na matukio mengine mengi ambayo yanajiri huko. Miongoni mwa jambo ambalo alizungumza ni kupungua kwa matukio ya ubakaji na ulawiti nchini. Miongoni mwa habari njema kabisa kwenye ripoti yake ya jana. Matukio ya ubakaji na ulawiti yamepungua nchini kwa mujibu wa Waziri Gwajima.
Sasa tunaanza kuona matokeo chanya yakiwemo kupungua kwa vitendo vya ubakaji kutoka matukio 8185 mwaka 2023 hadi matukio 7670 mwaka 2024, ikiwa ni sawa na kupungua kwa asilimia 6.3. Matukio ya ulawiti nayo yamepungua kutoka matukio 2382 mwaka 2023 hadi matukio 1930 mwaka 2024, sawa na kupungua kwa asilimia 19. Sasa tunaanza kuona matokeo chanya.
Hiyo ni taarifa ya kupungua kwa matukio ya ubakaji na ulawiti. Lakini pia wakati akizungumza, akazungumza kuhusu migogoro ya ndoa ambayo ni miongoni pia mwa taarifa ambazo zimekuwa zikionyesha namba kupanda kweli kweli, ambapo Waziri Gwajima amesema hadi kufikia mwezi Aprili mwaka huu migogoro ya ndoa 97,234 ilikuwa imepokelewa kupitia kitengo cha ustawi wa jamii katika ngazi ya halmashauri na taifa, ambapo kati ya hiyo 81,820 ilipatiwa ufumbuzi na 15,414 ilipelekwa mahakamani kwa hatua zaidi.
Kufuatia jitihada mbalimbali zinazofanywa na serikali katika kupinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto, sasa tunaanza kuona matokeo chanya yakiwemo kupungua kwa vitendo vya ubakaji kutoka matukio 8185 mwaka 2023 hadi matukio 7670 mwaka 2024, ikiwa ni sawa na kupungua kwa asilimia 6.3. Matukio ya ulawiti nayo yamepungua kutoka matukio 2382 mwaka 2023 hadi matukio 1930 mwaka 2024, sawa na kupungua kwa asilimia 19. Kufuatia jitihada mbalimbali.
Haya, hiyo ni taarifa kutokea bungeni Dodoma, ambapo matukio 97,234 yamepokelewa. Migogoro ya ndoa 2734 imepokelewa kwa mujibu wa Waziri Dorothy Gwajima. Na umesikia hapo 81,000 hivi imefanyiwa imesikilizwa na kufanikiwa. 15,000 na kitu imepelekwa mahakamani kwa ajili ya hatua zaidi. Sasa wabunge mbalimbali wakajitokeza kuchangia kuhusu mambo mengi kweli kweli yaliyoibuka kwenye hotuba ya waziri kwenye bajeti yake. Sasa miongoni mwa wabunge waliochangia kwenye mjadala huo ni mbunge wa viti maalum kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Thea Ntala, ambapo ameibua hoja bungeni akitaka serikali ichukue hatua kali dhidi ya baadhi ya madhehebu ya kidini anayodai yanatoa mafundisho potofu hasa kwa watoto. Huyu hapa.
Tunawafundisha nini watoto hasa kwenye, kama kuna dhehebu la dini linafundisha vitu vya ajabu, fungia. Wakati ule sajini amempeleka yule mchungaji, hakimu akamwachia. Mtu anawafundisha watoto wetu eti mimi ni Mungu, ndani yangu kuna Mungu, mnamwachia? Bashingwa mnamwachia? Hapana, hapana. Fanyeni sasa hivi, naomba mreview madhehebu yote ya dini ya hovyo hovyo yanayosema uongo, tuyafungie. Juzi mnaona yule wa madhehebu mmoja ametoka Kongo, mama alivyotutukana yule wa Kongo, anasema ametuibia hela, ametudanganya. Alikuwa anaitwa nani yule? Nani huyo huyo? Kiboko ya wachawi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kiboko ya wachawi anatamba alivyotufanyia Tanzania. Ndio haya yanayoendelea kwa Mama Zumaridi.
Haya, mbunge huyo wa viti maalum Chama cha Mapinduzi CCM akitoa maoni yake na michango wake kuhusu mafundisho ya dini ya uongo, akitaka serikali ianze kuchunguza na kutoa kibano kikali kwa hiyo. Hiyo ni kwa upande wa eneo hilo, lakini pia watu wengine waliochangia au wabunge wengine waliochangia ni mbunge wa Kinondoni Abbas Tarimba ambaye ameshauri kwamba mashauri yote yanayohusiana na ukatili wa kijinsia hayapaswi kujadiliwa katika ngazi ya familia au jamii kwa lengo la kupatana, bali yazingatiwe kama makosa ya jinai na kuripotiwa moja kwa moja katika vituo vya polisi ili yafikishwe mahakamani.
Nikisoma hasa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF linasema nini kwenye eneo hili ambalo ni muhimu sana kwa watoto wetu. Taasisi mbalimbali zimefanya tafiti ili kugundua ni jinsi gani hali ya ukatili wa kijinsia kwa watoto wetu mashuleni, hali hii inavyokwenda, na nikaangalia kwamba hakika serikali imekuwa na juhudi kubwa sana katika kutafuta njia za kuwalinda watoto wetu. Kumekuwepo na sheria kali, kwa mfano kama ile sheria ya SOSPA, Sexual Offences Special Provisions Act. Hakika sheria hii ni kali, lakini vile vile kumekuwepo na mpango unaoitwa Mpango Kazi wa Taifa wa Kutokomeza Ukatili dhidi ya Wanawake na Watoto. Kumekuwepo na dawati la jinsia ndani ya Jeshi la Polisi. Kumekuwepo na makongamano na maandiko mengi mengi ambayo yote yanalenga kuhakikisha kwamba visa vinavyowasibu watoto wetu vinapungua. Mheshimiwa Waziri ametuambia katika hotuba yake kwamba visa hivi vinapungua, lakini ukiangalia katika maandiko ya UNICEF, UNICEF wanasema visa vinaongezeka, visa vinaongezeka. Na hakika tukiangalia takwimu zinatisha. Nisingependa nichukue muda wako mwingi sana kuelezea takwimu ziko namna gani, lakini ningependa nizungumze juu ya hali ilivyo huko saiti, huko kwa wananchi, hali ikoje? Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 17 nilipata nafasi ya kutembelea kata ya Tandale katika jimbo langu, na pale niliongozana na diwani wa kata ile anaitwa Abdalla Chief kuongoza maandamano ya amani kuanzia shule ya msingi Hekima. Shule hii Hekima iko ndani ya kata ile na imelazimika kufanya maandamano kwa sababu ya kwenda kwa jamii kupaza sauti juu ya kuongezeka kwa vitendo vya ulawiti na ubakaji kwa watoto wetu. Na katika maandamano yale tulikuwa tunapita maeneo yote yenye watu wengi, na tulikuwa tukisimama, na mimi nilikuwa nikihutubia na nikipaza sauti. Takwimu zinaonyesha huko nyuma kila mwezi angalau kisa kimoja kinaripotiwa katika shule ile. Sasa hivi imekwenda mpaka kila wiki haikosi kuna visa vinavyoripotiwa. Na mwalimu mkuu wa pale anasema hatashangazwa akiona kwamba visa vile sasa ni vya kila siku. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu jamii ina pamoja na sheria kali inaona kana kwamba Jambo hili halipewi uzito unaostahili. Na Mheshimiwa Waziri, naomba unisikilize kwa makini hapo. Wanaofanya visa hivi wanasemekana, wanawezekana wakawa ndani ya jamii, kwa maana ndugu anaweza akawa baba mdogo, baba mkubwa, anaweza akawa kaka, anaweza akawa jirani, anaweza akawa mpangaji, unajua nyumba zetu kule Uswahilini. Lakini anapotokea mambo kama haya, jamii kwa maana ndugu wanakaa, wanajadiliana na kumalizana. Mashauri mengine hayapelekwi mahakamani.
Mbunge huyo wa Kinondoni Abbas Tarimba akieleza mchungu. Hii imekuwa ni miongoni mwa changamoto pia ya kushindwa kumaliza baadhi ya matukio ya ukatili. Tumekaa field huko tumeona mengi, kienda wanaambia basi bana hili jambo tushalimaliza kifamilia.
Tumaliza kifamilia.
Yani mtu anakaa na nikamfunge mjomba kweli, baba mdogo nikamfunge 30, amebaka mtoto nikamfunge kweli miaka 30, tumuonye hapa yaishi.
Kamfunge mjomba miaka 30. Amelawiti. Amebaki mtoto.
Kwa hiyo wakati nje mnapambana kwamba hebu wakamatwe hawa watu, familia inasema lakini ndugu yetu mtu muonye tu, alipitiwa. Familia zinaamua kumalizana.
Na kumalizana. Na hiyo nayo imekuwa ndio kesi nyingi sana kwenye ustawi wa jamii. Hata kuna hizi mamlaka za polisi jamii, kuna mitaa na kuna vijiji. Inaonyesha wazi kabisa kwamba kesi nyingi ambazo familia zimeamua kuchukua mkondo wa kifamilia, wameamua kumalizana wao wenyewe. Kwamba kwa nini tugombane ndugu kwa ndugu, tusimalizane kama familia. Sasa athari ni kwamba inakuwa hatutatui tatizo lililopo katika jamii.
Ndio, ndio.
Kwa sababu ni kwamba kama amefanya mjomba, amefanya baba mdogo, amefanya baba mkubwa, amefanya kaka dada, kwamba tukimfunga miaka 30 tutapelekea vurugu katika familia, utengano katika familia. Kwa hiyo familia nyingi zimekuwa zikichukua mkondo, lakini kimsingi ni kwamba ni mkondo ambao haukubaliki. Lakini hoja nyingine ni kwamba tuna wajibu wa msingi wa kuweza kuangalia maadili yetu kama taifa. Kwa sababu ukitazama maadili yetu Mtei, kwa kweli yamebadilika sana sana sana. Kuna ukosefu mkubwa sana wa maadili kwa jamii na kuna mabadiliko makubwa sana ya malezi kwa jamii. Kwa sasa namna gani kama jamii, familia ambao ndio msingi wa taifa, viongozi wa dini wana nafasi ya msingi zaidi ya kuweza kushepu maisha ya watu, kwa sababu hali inatisha. Nakumbuka kwa mfano mwaka juzi ulikuwa ukizungumza kwenye vipindi vya TV na radio, yani kila siku unazungumza habari za ulawiti, za ubakaji.
Ulawiti, ubakaji.
Kwa mwisho wa siku sasa watengeneza jamii ambayo, na hizo ni story ambazo au ni ripoti ambazo zinazungumzwa, vipi ambazo zinazungumzwa watu wameamua kuzificha. Kwa hali ni mbaya.
Waziri anasema ni kama vitendo vimepungua, lakini tamani sana hata mbunge Tarimba pia alikuwa na shauri hapo kwamba mtu ingie site, twende huko ndani tukajua amefanya tafiti, lakini twendeni huko ndani huko tukaangalia na hizi ambazo zinafichwa kama hizi tupate.
Tuingie sasa tuulize. Hizi zinafichwa.